Pongezi ninazozitoa zitatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na bayani aliyoitoa Sheikh Nuruddin Kishki kuhusiana na masharifu feki. Sheikh aliwapa maneno mazuri ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ambayo ndio pongezi inayoelekeza kwa Sheikh wangu. Sheikh aliwaambia wale waliomtuhumu kachanganyikiwa, akawaambia lau kunta ta'lam ma aqulu adhartani au ajhalu ma taqulu adhaltuka lakin jahilta maqalati fa'adhaltani wa alimtu annaka jahilun fa'adhartuka. Ambia ungekuwa unajua haya ninayosema na kusudia nini, adhartani, ungenipa udhuru kwa sababu unajua. Au ajhalu ma taqulu adhaltuka, au mimi ningekuwa ni jahili sijui haya unayosema na kunilaumu ni kwa sababu hujui, ningekulaumu. Lakin jahilta maqalati, lakini nachokiona kwako umeshindwa kujua na kufahamu haya ninayosema na kusudia nini, fa'adhaltani uka. Thumma amma ba'du, ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, na furahi kukutana katika nyumba hii ya Allah tabaraka wa taala, wa nahnu fi yaum aljumaa, katika khutba ambayo ni khutba yenye faida kubwa na imekusanya mambo mengi ya kuelekeza na mambo ambayo kama umma unatakiwa kuishi nayo kila siku. Shekhe wangu na rafiki yangu Shekhe Nuruddin Kishki, hafidhaka Allahu wa raak, umetoa pongezi na mimi binafsi na pongezi zangu kwako. Shekhe ana jambo kubwa ambalo amelisimamia kwa kufanya bayan, lakini hawajajitokeza watu kutoa pongezi wengi. Mimi kama rafiki yangu na ndugu yangu nampa pongezi kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia kauli ya alim katika maulama Ibn al-Majishun, lakini vile vile kupitia maneno ya Khalilu ibn Ahmad al-Farahid, na kama wasa upo kupitia maneno ya Imamu Malik rahimahullah. Pongezi ninazozitoa zitatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na bayani aliyoitoa Sheikh Nuruddin Kishki kuhusiana na masharifu feki. Natoa pongezi kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na vita hii ya hawa masharifu feki. Hadithi nambari 3560 ambayo iko katika Sahihul Jami', ameisahihisha muhaddithu al-asri al-allama Muhammad ibn Nasir al-Din al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu anasema sayati ala an-nasi sanawatun khadda'at yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qila wama ar-ruwaybida? Qala ar-rajulu at-tafih yatakallamu fi amri al-amma. Hii ni pongezi yangu kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa, anasema zitakuja zama yule ambaye atakuwa ni muongo watu watamuona kuwa ni mkweli, na yule ambaye ni mkweli ataonekana ni muongo, yule mwaminifu ataonekana kuwa si mwaminifu, na yule asiyokuwa na amana ndiyo ataaminiwa. Na watachukua jukumu la kuyasemea mambo makubwa na mazito katika dini watu ambao ni duni, hawana maarifa yote katika dini. Kwa hivyo ndugu yangu na shekhe wangu Shekhe Nuruddin, Allah akuhifadhi katika haki na bayani ambayo umesimama, na wakajitokeza watu ambao wanajaribu kuichafua ile bayan, lakini mimi nasema kama walivyosema Waarabu, bala alhimaru fastabala ahmar, kwamba kwenye kundi la punda akikojoa moja na wengi waliobakia wanakojoa. Imamu Malik rahimahullah, labda niombe kama kuna watu wawili warefu wasimame hapa mbele ili mnielewe vizuri, watu wawili, alafu shekhe awe katikati.
Imamu Malik rahimahullah yeye alikuwa si mrefu, ni mtu mfupi. Naomba watu wawili wakae, mmoja kule mwingine hapa, shehe hawa katikati. Imamu Malik rahimahullah alikuwa ni mfupi. Hawa ambao nimewatoa kuwa ni warefu, tusije tukawahukumu kwamba wanafanana na tabia zile, ni mfano tunatoa. Imamu Malik rahimahullah alikuwa ni mfupi. Siku moja anatembea na wanafunzi wake, mmoja kulia mwingine kushoto, hawa ni warefu. Hawa wanafunzi wakawa wanamchungulia shekhe, wanamwangalia shekhe yuko chini hivi, alafu wanajifakharisha kwa ule urefu wao, wanasema kaannana lana, kaannana lana, kana kwamba haki ya hii elimu ni yetu sisi, kwa sababu sisi ni warefu, shekhe ni mfupi. Kaannana lana, kana kwamba haki ya elimu na ujuzi ni sisi, kwa sababu Allah ametupa urefu, shekhe ni mfupi. Shekhe kwa hikma zake aliwaelewa wanafunzi wake, hakusema maneno machafu kuwajibu wanafunzi, aliwapa maneno ya kuwatia adabu, akasema walaula nun lakana la. Ndio maana nimewaweka hawa wazee warefu, yule wa kwanza tujalie ni lam ambaye huwa ni ndefu, aliyo katikati ni nuni ambaye ni mfupi, aliyo mwisho huku ni alifu. Sheikh anaambia walaula nunu, lau kama si nuni kuwa hapa katikati ikabaki lam na alifu, lakana la, ingekuwa hakuna kitu. Mimi ni mfupi lakini ndio kiungo, hata mkitembea mnajifakharisha kwa sababu ya mimi. Walaula nunu lakana la. Naomba mashekhe mkakae. Naam, kwa hivyo nampa pongezi shekhe, asiwe na wasiwasi. Ibn al-Majishun rahimahullah anasema qif min haythu waqafa alqaum fa innahum ala dini waqafu, kuwa na msimamo wa sawa wa haki kutokana na msimamo waliokuwa nao masahaba, fa innahum ala dini waqafu, kwani wao wamesimama sawa sawa katika dini. Kwa kumalizia, Khalil ibn Ahmad al-Farahidi rahimahullah. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ndiyo mwanazuoni aliyotunga elimu ya arudh, ilmu al-arudh, ilmun yumayyizu bihi sahihu shi'ri min fasidi. Wakati anatoka katika safari yake anaenda kutekeleza ibada ya haji, alipofika njiani alikutana na mzee yuko na kijana. Yule mzee anamwambia kijana, qul na'am la, qul na'am la, qul na'am la, sema ndiyo hapana, sema ndiyo hapana. Kama ni wewe na mimi tungemhukumu huyu kidogo, naona mambo yake yako sawa, amekuwa ni mjinga, amechanganyikiwa. Naambia kijana, anarudia maneno hayo hayo, qul na'am la, sema ndiyo hapana, sema ndiyo hapana. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi akamsogelea yule shekhe akamuuliza, ma hadha alladhi taqulu, haya unayosema unakusudia nini? Akaambia, haya ninayosema kwa huyu kijana nakusudia hii ni elimu watakuja kurithiana watakayekuja baada yao, ilmu al-arudh, elimu inayopambanua vina sahihi katika vina vya mashairi, elimu ya fasihi. Khalil ibn Ahmad al-Farahidi wakati amerudi katika ibada ya haji, amekaa akachukua sahani ama sinia na kipande cha mti, akawa anaigonga ile sahani ama sinia. Wakati anagonga anasema fa'ilun mustaf'ilun fa'ulun, fa'ilun mustaf'ilun fa'ulun, anarudia na kariri maneno haya. Akatoka mmoja katika waumini msikitini kama hivyo, anakwenda nyumbani kwa shekhe, anamkuta shekhe anagonga sinia akisema fa'ilun mustaf'ilun fa'ulu, anayerudia maneno haya. Yule bwana akarudi mbio msikitini, akawaambia waumini msikitini, akhukum al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi khadijunna ay asbaha majnun, ndugu yenu shekhe wenu kule nyumbani Khalil ibn Ahmad al-Farahidi amekuwa mwenda wazimu, twendeni haraka. Kwa lugha ya vijana wa leo, twendeni tukampiga ruqya, kachanganyikiwa. Walipofika kwa shekhe, wale ambao wamekwenda wenye hikma zao na busara zao, wakamwambia shekhe, akhuka yazamu annaka qad khulita jina kay nualijak, ndugu yako huyo anadhani wewe umechanganyikiwa, umekuwa kichaa, Tumekuja ili tukutibu. Shekhe aliwapa maneno mazuri ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu, ambayo ndio pongezi inaielekeza kwa shekhe wangu. Shekhe aliwaambia wale waliomtuhumu kachanganyikiwa, akawaambia lau kunta ta'lam ma aqulu adhartani au ajhalu ma taqulu adhaltuka lakin jahilta maqalati fa'adhartani wa alimtu annaka jahilun fa'adhartuka. Ambia ungekuwa unajua haya ninayosema na kusudia nini, adhartani, ungenipa udhuru kwa sababu unajua. Au ajhalu ma taqulu adhaltuka, au mimi ningekuwa ni jahili sijui haya unayosema na kunilaumu ni kwa sababu hujui, ningekulaumu. Lakin jahilta maqalati, lakini nachokiona kwako umeshindwa kujua na kufahamu haya ninayosema na kusudia nini. Fa'adhaltani, ukaanza kunilaumu. Wa alimtu annaka jahilun fa'adhartuka, na mimi nimekujua wewe ni jahil, nimekupa udhuru kwa sababu ni jahili hujui. Kwa hivyo pongezi zangu kwa shekhe, wale wote ambao wenye kusema yale tunayoona kwenye mitandao tunawapa udhuru kama vile alivyowapa udhuru shekhe wetu huyu Khalil ibn Ahmad al-Farahidi. Lakini vile vile usikate tamaa, kwa sababu haki inatakiwa isemwe kila siku, hata kama yule ambaye anaipokea ataipokea kwa namna nyingine, lakini haki siku zote haina mpinzani, na tunamuomba Allah tabarak wa taala tudumishe katika dawa ya haki. Barakallahu fikum. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.